Na katika kilimo ni kwamba wakulima wa mboga aina ya kabeji katika mji wa Molo wanakadiria hasara baada ya kukosa soko la kuuza mazao yao. Hali hii imewalazimu wakulima wengi kuacha mazao yao yakioza shambani huku wengine wakitumia kulisha mifugo wao. Kulingana na wakulima hao, kabeji moja inanunuliwa kwa shilingi 2 kinyume na ilivyokuwa hapo awali ambapo kabeji moja ingenunuliwa kwa shilingi 20. Hivyo wakulima wengi wamelazimika kuacha mazao yao yakiozea shambani kutokana na hasara inayowapata.
So kitaboboga uitoe kwa mchanga hadi ikomae inakula shilingi 20. Mboga tunaambiwa na wanunuzi ni shilingi 2 na sumuni kwenda shilingi mwenye amenunua gari sana ni shilingi 5. Twashindwa sasa, ikinunuliwa hivyo tutaenda wapi? Inaweza kuwa economy bado naye inaweza tatiza, ama chakula imeagizwa kwa nchi zingine, sababu ikiagizwa sana chakula kutoka nje zetu huwa zaonekana ni bure.
Lakini labda zile sasa kama hizi ziko kwa shamba zinaweza kutana na bei, lakini zile watu waliuza kuanzia kutoka mwezi wa 11 kurudi nyuma zilikuwa na hasara tupu, kwa sababu wengi wao walikuwa wanauza shilingi 20, shilingi 10. Actually kuuza mpaka shilingi 20 kurudi nyuma, mkulima wa mboga hawezi pata faida yote.
Kwa wakati huu mboga hata haina soko, tunakatakatia ng'ombe, kondoo na hata mang'ombe zetu zimezikataa.